Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia hivi punde. Ni kwamba tuko na story ambayo inamhusu Diamond kutokana na jibu ambalo ameonekana kumjibu Juma Lokole baada ya kupostiwa na kuandikiwa kwamba yeye ni single. Tunafahamu kwamba sasa hivi bwana Diamond hana mwanamke, au sio?
Haonekani na mwanamke, yani hatumuoni kabisa, yes, japokuwa kuna wanawake wanakuwa wanajipendekeza tuseme.
Yeah.
Nimeona jana kuna mwanamke fulani alikuwa anafanya interview, sasa nani jina alificha, na ikazuka biskati ya kwamba yule nani mdada Posh ana mimba yake, umeona?
Ana mimba yake bwana. Alafu hata mimi kweli siku moja nimeshagawahi kuangalia comment za watu wanasema kwamba hebu bwana mje mtuletee kuhusiana na story ya Posh kupewa mimba na Mondi.
Okay.
Unaona? Na sisi hiyo story tuko tunaifanyia uchunguzi.
Yeah.
So tukishapata vigezo vyote, unajua si kazi yetu bwana ni kukusogezea story, lakini lazima tuichunguze kwanza, yaziwe na uhakika, unajua zile.
Ziwe na uhakika.
So sisi tukasema A, alafu mwisho wa siku yakatokea B.
Yeah, kweli.
Tutaonekana sisi ni waongo.
Of course.
So tunafanyia uchunguzi story, tuamini kwamba hivi ni kweli kabisa Mondi kampatia mimba Posh Queen.
Mimba, maana ilizuka kwamba Posh amebeba mimba ya Diamond na mama mkwe ameikataa.
Ya Mama Dangote kaikataa.
Kaikataa, lakini sasa hatukutaka kuileta, sio kwamba tukuipata hiyo taarifa. Tuliipata, lakini tukasema sasa hatuwezi kuipeleka moja kwa moja kwa Together, alafu ikawa ni uongo.
Yeah.
Kwa hiyo bora tufanye uchunguzi kwanza, baadaye tukuje tuwape exclusive yenyewe sasa kwamba hii hapa ndo iko hivi.
Yeah.
Umeona? Kwa bana, kwa sasa hivi Diamond ipo single.
Yeah. Diamond ipo single na labda tu unajua mtu kisha kuwa single alafu ni star, mambo kama hayo ni lazima kutokea.
Lazima, kwa sababu watu wanatafuta nafasi kwamba sasa hivi Diamond hayupo na mke, kwa hiyo tunafanyeje?
Yeah.
Sasa hivi inabidi uende wewe.
Kwa niliona juzi walikuwa wale wa Mbeya, wale wenye peji za Mbeya walikuwa na mpromote sana mdada fulani hivi kwamba bwana huyo ndo anatoka na Mondi, anatoka na Mondi, anatoka na Mondi, anatoka na Mondi.
Yeah. Anaitwa Hussein.
Sasa mimi sikutaka kumjaji sana kwa sababu uvumi kama huo kwa star ni aga upo, ni wa kawaida, unaona zile.
Yeah. Sana. Kwa sababu hata mwenyewe alikuja akasema jana alikuwa anafanya interview akasema kwamba ya ndo hivyo mtegemee sitini nini, na watu wakasema kwa anasema kwamba hivi ndo hivyo mimi nampenda, anajitaga Mama D.
Huyo mdada sasa.
Sasa mbona wewe unakuita Mama D vipi hili jina Mama D? Anasema ndo hivyo mimi nampenda sitini nini, namtegemea, mtegemee vitu vizuri kutoka kwangu na Simba mwenyewe. Yeye ndo anasema, lakini Diamond hajatoa tamko.
Ya, hajatoa tamko.
Kwa hiyo na yenyewe hii ni ikija kuwa official wanatugeza tutawaletea.
Ya.
Kwa hiyo ni wanawake wengi sana ambao wanajipendekeza, yaani sio wanajipendekeza, si ni kweli washatembea na Diamond hatujui.
Ya.
Lakini ni watu ambao hawana majina makubwa sana isipokuwa labda Posh kidogo ndo anajulikana.
Ya.
Lakini huyu mwingine sio, hana jina sana kiivo, lakini wao wanapenda kuposti na Diamond. Sasa kifupi, issue kubwa iliyokuja tunakuja kuwasanua ni kwamba Juma Lokole kaja na issue mpya, na hii ni issue ya kuwa na mposti single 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 imeshaenea sana.
Juma Lokole. Ya, na Juma Lokole kitu ambacho amekifanya ni kwamba amechukua picha ya Mondi, na tunafahamu sasa hivi bwana Mondi ni yuko zake studio masaa yote, au sio?
Saa yote.
So amechukua picha ya Mondi na akaandika single boy.
Single boy mwenyewe
Manake ni single boy, manake ni mtu ambaye hana mwanamke yeyote yule.
hana mwanamke. Yeah, kwa
Unaona? Sasa baada ya kwamba
mimi nataka kusema kwamba unajua sometimes kule kumtangaza ni single boy wanafanyia promotion kwa wanawake ambao wana nanili, kwa sababu unajua Juma Lokole ni mtu wa karibu na nanili na Diamond.
Kweli eh? Kweli.
Kwa akisha post picha akaandika single boy moja moja tu, kuna watu ambao hawajui sasa, kumbe Diamond ipo single ipo single. Kwa kuna watu ni kama vile mnatangaziwa fursa nyewe wanawake sasa, kama hujui sasa, yani hiyo ni kutangaziwa, ni sana bidhaa inatangazwa kisirisiri.
Kisirisiri.
Sasa wewe utakuwa uchezee fursa hiyo, yani uchangamkie fursa.
Ya.
Kwa kumtangaza Diamond single boy, unaweza kumtafuta DM ukatoa message ndefu, makala ndefu sana.
Kwa unaenda pale ujibebisha nini?
Kama makala yani ndefu sana, yani nini natokea huku na huku vitu.
Mimi nakupenda nini, sio zile. So Diamond hapa akaja akamjibu kwa Juma Lokole kwa kumwambia kwamba naam, na nisiyetaka mahusiano kwa sasa.
Alipoambiwa single na akaja comment
Boy akasema naam, na nisiyetaka mahusiano kwa sasa.
ndio, akajikubali ndio single boy na nisiyetaka mahusiano kwa sasa. Bana, sasa huyu jamaa, unajua mimi siku zote waga nawaza kwamba nikishapata pesa, nikija kuwa na nafasi ya kuwa na pesa nyingi sana, nikawa na uwezo wa kula.
Unawazaga wewe?
Yani mimi ninachofikia ni uwezo wa kula ule unavyotaka, yani zile nakula, sio kwamba silagi, nakula jamani, msinukuu vibaya. Nakula sasa ile unajua kuwa unakuwa na kiasi fulani cha pesa ndani, unajua ni mimi hapa yani issue yote nikitaka naweza nikafanya.
Kweli.
Kwa huwa nawaza kuwa na mwanamke.
mzuri yani. Nikae naye yani maisha yangu yote unajua. Sasa hapo nakuja anza kujiuliza hivi Diamond anakuja kusema
Kwa hiyo manake mwanamke mbaya ukae naye.
Yani mwanamke Hakuna mwanamke mbaya, isipokuwa unajua unamtunza, yani mwanamke wa moyo wako, yani tuseme, yani mwanamke ambaye utampenda hata alafu unampenda wewe, unajua unawezekana unampenda mimi alafu mtu fulani ampendi.
Mbaya. Mwanamke ambaye anaendana na tabia zako. Yeah.
Unaona, si ndio hivyo sasa mwanamke wangu anayempenda mimi, sio wewe unayempenda wewe.
Sawa.
Sasa hapo Diamond anakuja kusema kwamba na asiyetaka mahusiano kwa sasa, maanake tusitegemee Diamond kuwa na mwanamke kwa sasa hivi. Yeye mwenyewe ana kile anasema kwamba ni single boy, ameitwa single boy na akasema naam.
Akasema naam.
Single boy, naam. Na asiyetaka mwanamke na mahusiano kwa sasa. Kwa tusitegemee, yani hajatoa sasa muda gani atakuja kuwa na mwanamke.
Kwa sio Tanasha, sio Zari, sio Hamisa, sio nani.
Sio mtu mwingine yeyote anayetaka kwenda kwa Diamond. Yeye mwenyewe anasema kwa sasa ni single boy na asihitaji mahusiano kwa sababu ameshaka na wanawake wengi, ameshaka na watoto, wanao watoto.
Hivi sasa Mondi kama anavyokuwa anasema hivi kwamba ni single boy na asiyetaka mahusiano kwa sasa, alafu ana mwanamke hivi hivi aga unakuta hana kabisa mwanamke.
Kwa sababu mimi nahisi hana mwanamke. Au kama anaye basi ni siri yeye na yule mwanamke anamwambia bana iwe private, mimi nakuwa naongea.
Kwa hata kama akisema hivi na hivi yani fresh.
Ya isiyo na madhara, isiyo na unajua bana, nilikuwa napita kwenye page ya Idrisi.
Mwanamke ana wivu lakini.
Idrisi anakuambia kwamba hivi, aisee mitandao mimi naishukuru sana kwa sababu kuna nilipita sehemu fulani nakuta wameandika kwamba hivi Idrisi afunga ndoa kisirisiri. Nikabidi nichukue ile screenshot ile nikamtumia mke wangu. Alipomtumia mke wangu kwenye namba nyingine, mke wake akashtuka, akapata ujumbe Idrisi afunga ndoa ya kisirisiri. Yaani kumbe aliyetumiwa message ndio yule mke wake na Idrisi, ambaye yani Idrisi mke wake ndo amemtumia. Mke wake akashtuka, kumbe Idrisi tena na mke mwingine. Wakati hiyo ndoa ambayo imefunga kisirisiri ndio hiyo hiyo ambayo kaifunga na mke wake. Sasa mke wake akashtuka akasema, kumbe kafunga ndoa nyingine kisirisiri. Wakati ndio hiyo ndoa yake alionayo. Sasa Diamond huenda anafanya vile, anafanya issue hiyo kwa asili kwa mke wake ili watu wasijue. Yani anaweza kawa anaandika kwamba hivi niko single boy na sitaki mahusiano, ila ana mke mwingine, ana demu mwingine tuseme, sio mke, ana mpenzi mwingine, ili kuziba midomo ya watu. Unajua watu wanaongea sana.
Kweli. Kwa maana yake hapa anasubiri, it's a matter of time.
Yeah, issue ya muda ikifika
Kwa muda ukifika mwanamke anatambulishwa.
anatambulishwa kwa watu, na sisi tupo tayari.
Na sisi tuko tayari kumpokea. Ajiandae kwa mambo mengi sana.
Maneno majungu
Ajiandae kwa maneno, kutukanwa, kama sura ni mbovu ataambiwa, atachambwa sana.
lazima achambwe.
Kama ni mwanamke ambaye kidogo anajinyodoa, anajisheua, atajibizana sana na watu.
Lakini kwa sasa hivi unajua mwanamke anayekuja kwa Diamond anakuwa ameshajua kwamba watu wanataka nini, hawapendi nini na atakuwa mimi niishije, unajua kwa sababu ameshaona watu wengi wakina Zari, wakina Hamisa, wakina nani wote ambao wamepita pale, wakina Tanasha wamepita katika wakati gani, wameongea maneno gani, kama ni mtu wa mtandao na yule mwanamke ameyaona, walikuwa wanamchamba, walikuwa wanafanyaje vitu kama vile.
Tanasha.
Kwa hiyo ukija kwa Diamond unakuwa umeshakubaliana na hali yote kwamba mimi bana naenda kwa mshikaji na nikubali maneno yote na nisiwe mtu wa kujibizana na watu mtandaoni.
Harisi.
Unaweza
Na ukisha jibizana nao tu kuisha habari yako.
umejiua wewe mwenyewe yani. Yaani kosa tu ujibu kwamba kwani mnataka nini? Ndio nimeshamchukua mume wenu. Lazima upate cha moto. Utachambwa, utaambiwa una sura kama nini, miguu ya zamani, sura mpya, yani mtu yani watakuwa mtu wa ajabu sana.
Nani anajitaka hivyo? Miguu ya zamani sura mpya.
Sura mpya si nani wewe?
20%.
20%. Unaona? Kwa maana yake unaweza lazima utatukana utakubali na yani kubaliana na hali halisi ya pale utakutana na dadake na Diamond asipokupenda wewe lazima ataanza kuongea.
Diamond Yuda. Yuda. Yuda Iskarioti.
Yani wanamuita Yuda.
Kuna Mama Dangote bado.
Mama Dangote mwenyewe. Unajua ili
Tanasha anasema Mama Dangote aga anaingiliaga mpaka mahusiano ya chumbani kabisa.
uweze kudumu pale kwanza inabidi uwe na ukaribu na Esma, afu ukaribu na mamake. Kwa maana yake hapo unaweza kudumu.
Kweli eh?
Ya, yani uweze kudumu pale kwa Diamond ili yani ile ugomvi gomvi usiwepo.
Maana hata Diamond mwenyewe anaelewana sana ndugu zake.
Ya, yani awasikiza ndugu zake yani.
Kweli?
Hawataki kukosana na ndugu zake kwa sababu wao ndo wamemfikisha pale alipo mpaka sasa hivi tukamjua.
Kweli?
Kwa anakuambia bana anaweza kukosana na mamake. Umeona? Ndio hivyo bana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.